Na akasema ya kwamba kama wema wenu hautazidi wa hawa Wayahudi na Masadukayo na waandishi wa habari, basi kuingia kwenu mbinguni kutakuwa ngumu sana, kwa sababu mnapenda kuosha kikombe pande ya nje, lakini ndani hamkisafishi, ndani ni kichafu. Unataka kutuonyesha hapa nje display ati ya kwamba ni kusafi, ni kuzuri, oh, kinapendeza, kinameremeta, lakini ukiingia pande ya ndani unakuta roho ni chafu. Anaita wanafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utakatifu wetu hautazidi wale wanasheria wale, hao Masadukayo, hao waandishi wa habari, hao Wayahudi, basi mjue mbinguni iko mbali sana na sisi. Yes. Na ndio maana akasema ya kwamba tuombee adui zetu na tukaweze kuwapenda. Hapo ndipo tutaweza kuitwa nani? Wana katika ufalme. Naye Baba atakuwa ndiye atakuwa ni baba yetu ambaye ni Mungu. Inaendelea kusema ya kwamba hata watoza ushuru je, nao hawafanyi kama hayo? Unaulizwa, ni swali bado. Ati je, watoza ushuru hawafanyi kama hayo? Watoza ushuru wanawaonea, yani wanapendelea wale wenye wako na kitu nono kwa mfuko, lakini wale hawana kakitu, hawana shughuli zao, hawana wakati wao. So sisi tunaambiwa tusiwe kama hao watoza ushuru, tusiwe kama hao ati tunapendelea wale watu wako na kitu nono kwa mfuko, wasijue wenye wanapendeza, wenye wako na mali, wenye wako na nini. Hapana, anasema tupende wote, maskini na tajiri, mzuri na mubaya, maana yeye habagui wakati ananyesha mvua, habagui wakati anawakisha jua, habagui wakati anaachilia mwezi na hata nyota usiku, habagui wakati anapeana hewa, oksijeni ya bure, habagui wakati anapeana chakula. Hasemi hawa ni watoto wa pasta, wacha niwapatie chakula, hawa ni watoto wa mchawi, niwanyime chakula. Hapana, wote anawapatia, anawalisha. Wanaabudu shetani, wanafanya sarakasi zao, lakini Mungu ndiye anawaprovidia tu. Mungu haachi kuwa Mungu, Mungu haachi kuwapenda. Amewapatia tu nafasi wakaweze kujirudia kwa akili zao, wakatubu, waachane na dhambi zao. Ndio maana maandiko yakasema ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anaagiza kila mtu kila pahali akaweze kutubu na kuacha njia yake mbaya, maana kuna ile siku ambayo ameandaa atakayemhukumu kila mtu kutokana na matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile tunataka ujue ni siku ya leo ni ya kwamba adui zetu ndio wanaweza, yani hao ndio kama ngazi yetu ya kutupandisha katika utukufu mwingine. Kama utajua vile utakavyojiweka mbele za Bwana na maadui zako, ukiwatumia vizuri ama ukitumia utu wako, utumie upendo, ukiwa na upendo mwingi ndani yako, upendo wa Mungu, hao maadui ndio watafanyika ngazi yako ama daraja lako la kuvuka kwenda ng'ambo nyingine katika utukufu wako, kuingia katika hatima yako. You never know, yule adui ambaye unataka kuombea akufe, huyo labda ndiye amebeba baraka zako, huyo labda ndiye atakuingiza katika hatima yako, ama ni yeye ameshika hatima yako mikononi. Maana kumbuka, siku zote wakati unaomba Mungu kitu, hiyo kitu si ati imejificha mbinguni. Hapana. Hiyo kitu unahitaji na unalala njaa kwa sababu ya hiyo. Iko tu hapa duniani na kuna mtu ako nayo. Wakati utaomba Mungu ataguza roho ya huyo mtu na ataachilia, kwa sababu alikuwa ameishika lakini si yake. Yeye hajui ni ya nani, lakini akinenewa na Mungu atajisikia kupeana, na akipeana wewe utapata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tujifunze kuwapenda nani? Maadui zetu, si ndio?
Amen.
Yes. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mpata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda Mnatenda tendo gani la zaidi la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Ati ya kwamba ukiamka asubuhi usisalimie tu yule ambaye mnapendana, usisalimie tu yule ambaye mko in good terms naye, salimia hata yule jirani yako, yule adui yako, yule ambaye unamuonaga hivi unasikia kutapika. Eh? Unajua kuna yule adui unaonaga hivi mkikutana tu unabadilisha njia, kwa sababu ukimuona hivi unaanza kusikia kutapika. Eh? Unaona huyo unamuonaga unasikia roho yako imebadilika mara moja. Hata kama umetoka kanisa unakuwa hiyo siku imeharibika yote hivyo. Huyo huyo sasa, huyo ndio Mungu anakwambia msalimie, usikose kumsalimia. Umsalimie, umpende na umuombee. Na hata in fact umwambie ninakupenda. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi wetu wataenda kuambia maadui zetu ya kwamba ninakupenda na ninakuombea, na si maombi mabaya, ni maombi mazuri. Hebu tuone mikono juu. Tutawaombea kwa siri. Na tukipatana nao kwa njia, tupige kona. Eh? Tutapike. Tukue na makoro. Tukue aje? Tuwasalimie. Na sio kama umeharibu sura. Si ndio? Utengeneze tu sura, usipige kasmile kazuri. Umwambie hayo mambo tulimaliza, hata kama ilikuwa hivi na hivi na hivi, yameisha, nimekusamehe na wewe nisamehe. In fact, mahali pengine Yesu anasema wewe ambaye umeokoka, ukikosewa, mtu amekukosea, si wewe umemkosea, mtu akikukosea unafaa uende umuombe msamaha. Yaani wewe umenikosea, nisingojee wewe ukuje kuniomba msamaha, sababu wewe hujui, mimi ndio Mungu atahukumu. Ati mimi kwanza nikujie wewe nikuombe msamaha, hata kama ni wewe umenikosea.
Na kama umesamea mtu na kusamehe.
Sasa si hapo ndio sasa unapiga magoti sasa umwambie Mungu. Mungu tu ndiye architect ya hiyo moyo ya huyo mtu. Ukiendea Mungu, Mungu atazungumza na roho yake. Ni kwa nini Mungu anasema ya kwamba wale viongozi ama uongozi wote unatoka kwake, na anatuagiza ya kwamba tuwaombee viongozi, maana yeye tu ndiye anaweza akaongoza hiyo roho ya kiongozi. Kiongozi akishawekwa katika kile kiti, hautaweza kumuongoza wewe, yeye ndiye atakuongoza aidha vibaya ama vizuri. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwaombee wale viongozi, tukiomba kwa Mungu, maana Mungu anasikiliza kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anadeposit kitu ndani ya roho yao ambao wanafuata ili kuweza kutoa amri. Kwa hivyo tuwaombee roho zao. Tukiwaombea Mungu mwenyewe atawaongoza. So hata huyo adui yako ukiomba tu kwa Mungu genuine, Mungu atayeyusha tu hiyo roho yake. Yes. Atayeyusha tu roho yake. Akikataa kuyeyuka, si Mungu atakuandalia tu meza na atakuja hapo kwa meza na mtamaliza hayo maneno. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani anaweza kataa kweli wakati umeandaliwa meza na amekuja hapo? Ama ni nini maana ya kuandaliwa meza? Ile siku umeandaliwa meza, si hapo ndio sasa anakujanga anamwaga roho yake yote hapo hivyo, anajisema makosa yake yote na mnasalimiana, alafu sasa mambo yote inaisha. Mnakula pamoja, mnatoka hapo mkiwa mabeshte wawili wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Mwambie Mungu. Anasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Yes. Jaribu kumwendea. Akikataa tuma mtu. Akikataa tena tuma wawili. Ikishindikana sana sasa ikimbie kwa Mungu. Kimbia kwa Mungu, piga magoti, muombee adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, na utaweza kubarikiwa. Mstari wa mwisho unasema, Basi nanyi.